You are watching Mzabibu TV, come we grow together.
Lusa, Lusa, eh, Lusa. Satan, you are the loser, loser. Bado, bado, you want forever, loser. Lusa, eh, Lusa, eh, Lusa.
Yaani mmejua kuimbia Mungu.
Satan, you are the loser, loser. Bado, bado, you want forever, loser.
Haya, nani anatuombea?
Mika.
Funga macho ya tuombe. Baba, tumekuja mbele zako hata tunapoenda kusikiliza neno. Asante kwa Yesu, tubariki mbele zako, asante kwa Yesu, tusikie, tusipige kelele. Kwa hayo machache naomba ni kwa Yesu na kuamini.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tukaweze kukariri kitabu. Sema Methali.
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 Mlango wa 28.
Mlango wa 28.
Methali mlango wa 28.
Methali mlango.
Methali mlango wa 28.
Methali mlango wa 28.
Methali mlango wa 28.
Methali mlango wa 28.
Inasema,
Inasema,
nimesema mstari gani?
Methali 28.
Na mstari?
Mstari wa 24.
Methali 28
Methali 28.
Mstari wa 24
Mstari wa 24.
Unasema,
Unasema,
unasema
Unasema,
aibaye mali ya baba yake
aibaye mali ya baba yake au ya mamaye
au ya mamaye na kusema si kosa,
na kusema si kosa,
huyo ni rafiki wa mtu mharibifu.
Huyo ni rafiki ya mtu mharibifu.
Aya, turudie tena. Methali 28
Methali 28
mstari wa 24
mstari wa 24 inasema,
inasema, aibaye mali ya baba au ya mamaye
aibaye mali ya babaye au ya mama yake
na kusema
na kusema si kosa,
si kosa, mwana huyo ni rafiki wa mtu mharibifu.
Mwana huyo ni rafiki ya mwana mharibifu.
Yaya, nani anaibanga vitu ya baba na mama?
Ali.
Eh?
Ali.
Nani anaibanga vitu ya baba na mama?
Ali.
Eh? Nani anaibanga vitu ya mama na baba?
Ali.
Eh? Aya, Ali, hata wewe nao umeshaona mtu akiiba.
Yes.
Nani? Anaibanga nini?
Anaibanga mandazi ya wenyewe.
Mandazi? Alafu wewe naye ndio uliiba nini?
Ulibanga pikipiki yangu.
Pikipiki, wewe ulikuwa na pikipiki? Eh, aya. Nani ameibako mboga siku moja kwa sufuria?
Mimi nishaiba ikanichoma.
Eh,
Haraka ukimwachia kitu kwa sufuria huwezi ukapata.
nani?
Sara.
Aliiba, uliiba mboga gani yenye ilikuchoma?
Ilikuwa sukuma.
Haikuchoma?
Yes.
Eh, sasa wewe ni rafiki wa mwana mpotevu.
Mharibifu.
Mharibifu. Jemo, uliibako nini?
Wamewahi kunywa supu au na Sara na Ali.
Eh, na wewe Mika?
Musai.
Ah ah, ama nikutambue. Jitambue mwenyewe.
Amisi.
Eh, Evans wewe? Ah. Una, kama mzee mimi nawasema. Mtiape ndio nini?
Alishaiba Ya mai.
Nani?
Ya kalamba yote.
Ali.
Walinipiga mteke nikaanguka huko kwa jikoni.
Eh.
Nani alikupiga?
Mai.
Na wewe una uko na sukari kwa tumbo.
Yeah. Mai naweza kutupanguza.
Yeah, ulikuwa naye kwa mdomo tu.
Yeah, ilikuwa nimefanya fanya tu walinipiga teke nikaanguka tu huko.
Oh.
Alafu sasa uliacha ama bado?
Niliacha.
Uliacha?
Yeah.
Uivangi tena?
Yeah.
Ali ni mkora,
Hiyo teki.
Ali ni mkono hajaacha.
hajaacha. Hajaacha.
Ah, aya.
Eh.
Kwanza vile mahindi imeanza kukomaa hivi, hajaacha.
Yeah. Ni shida.
Atavunja moja.
Eh.
Yeah.
Atavunja moja.
Na wewe
Ya mahindi.
Yeah. Hata wewe utafunja.
Yeah.
yeye ameiba chapati.
Eh.
Mbona mpigana na kuni?
Ah, mikao hujasema.
Mi sijai.
Mm. Ah, ah.
Mi nimewahi tu sukuma peke yake.
Unaiba sukuma. Mbichi ama yenye imepikwa?
Yenye imeiva.
Ah, Mika.
Utakuchoma.
Mika ni mkora.
Na maandazi.
Mika anaibanga mpaka maandu ya sufuria. Anamkataza hataki kusikia.
Anapeanga huyu.
Eh, tena wewe unaanza kupigana kwa kanisa.
Sana zuri.
Kwa kanisa hawapiganangi. Ehe, wewe. Unataka kupiga watu kwa kanisa na wewe unakulanga miandu. Aya, sasa kwa kanisa hawapigangi mtu. Aya, nani anajipanga kuiba mahindi?
Alia ndo amesema.
Bright. Bright ndiye amejipanga.
Eh,
Ni wewe Bright, Bright ni wewe.
aya, nimesema kitabu gani?
Meda
Mwenye atasoma hii kitabu nampea zawadi. Eh, mwenye unasema kitabu na unaisoma. Ama turudie tena. Ehe. Unasemea tu kama umekaa.
Methali 28 mstari wa 24 inasema, naiba mali ya babaye au ya mamaye, huyo ni rafiki ya mwana mpotevu mharibifu.
Mm. Umeanguka. Nani mwingine anarudia? Anajua amesema mpotevu, akapotea na akarudia.
Methali 28 mstari wa 24 inasema, anayeiba mali ya baba yake au ya mama yake, huyo ni rafiki ya mwana mharibifu.
Mpigie makofi. Nani mwingine? Eh, rudia.
Methali 28 mstari 24 inasema, naiba mali ya babaye au ya mamaye, huyo ni mwana rafiki mharibifu.
Amejaribu kidogo, mpigie tu makofi moja.
Moja na mimi.
Iko sawa? Sawa, sasa turudie wote, si ndio? Tuanze.
Methali
Methali 28 mstari wa 24 inasema, aibaye mali ya baba yake au ya mama yake.
inasema, anayeiba mali ya baba yake au ya
Akazi akasema si kosa.
Aya, wacha nitangulie mfuate. Methali 28 mstari wa 24
Methali 28 mstari wa 24 inasema,
inasema, aibaye mali ya babaye au ya mamaye
Inasema
Aibaye mali ya babaye au ya mamaye
aibaye mali ya babaye
na kusema si kosa,
na kusema si kosa,
na kusema si kosa,
mwana huyo ni rafiki wa mtu mharibifu.
maana wewe ni rafiki ya mtu mharibifu.
maana huyo ni rafiki
Methali 28 mstari wa 24
Methali 28 mstari wa 24
8 mstari 24 inasema,
inasema, aibaye mali ya babaye au ya mamaye
inasema aibaye mali ya babaye au ya mamaye
aibaye mali ya babaye au ya
na kusema si kosa,
na kusema si kosa,
Kusema si kosa,
mwana huyo ni rafiki wa mtu mharibifu.
maana
maana wewe ni rafiki ya mwana.
maana huyo ni rafiki ya mtu wa.
Yes, wewe uko kwa shughuli yako. Sasa unaona usiibe mboga, usiibe sukari, usiibe mtiape. Sawa sawa. Kwa sababu wezi wenye unaonanga wanaiba ng'ombe hawa walianzanga na kuiba mtiape na kuiba sukari na kuiba mboga. Baadaye anaenda kwa koti ya papa anachukuamo 20, baadaye anaenda kwa leso ya mama anachukuamo 10, na baadaye sasa anaenda kuiba pikipiki wenyewe wanaua yeye. Itakuwa amefaulu kweli? Naona mpaka anaenda kuiba ng'ombe kwa sababu alianzia tu kwa mtiape Alianzia tu kwa sukari, alianzia tu kwa sukuma wiki. Tena hii maneno. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa sisi ni watoto, kuanzia leo ni watoto wazuri, hatutaiba tena, si ndio? Sasa funika macho niwaombee ili huyo shetani wa wizi asikuje kwenu. Kila mtu afunika macho. Baba, katika jina la Yesu, naombea hawa watoto wako ya kwamba Bwana ukawasaidia kuanzia leo. Roho hii ya ujanja na wizi siyo yao, na watenganisha nayo katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukawaponye, ukawabadilishe, wakaweze kuwa wafaita watoto watiifu katika maisha yao, wakaweze kusaidia kizazi chao. Wabariki Jehova, na watenga na madhabahu ya kwao ya uongo na wizi katika jina la Yesu Kristo. Bwana wabariki, ukawainua na ukawatumikie katika jina la Yesu Kristo, naomba nikiamini.
Yes.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. Tutaendelea kusoma.
Now.
You are watching Mzabibu TV, come we grow together.